Usimsumbue tena Bwana, pokea hiyo fedha.
Profesa, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo, wewe Mungu ni tajiri, ni mpaji.
Sema kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo, wewe Mungu ni tajiri, ni mpaji. Neno lako linasema niite nami nitakuitikia.
Neno lako limesema niite nami nitakuitikia.
Asubuhi ya leo naita fedha kwenye maisha yangu.
Asubuhi ya leo naita fedha kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Piga makofi, anza kuomba, mwambie wewe ni mpaji, wewe ni mpaji.
Wewe ni mpaji, naita fedha, naita fedha kwenye maisha yangu, naita fedha kwa jina la Yesu.
Naita fedha katika maisha yangu. Piga makofi, ita fedha kwa jina la Yesu. Fedha ikufuate kwa jina la Yesu.
Fedha naita kwa jina la Yesu, naita fedha kwenye maisha yangu, naita fedha, naita fedha, naita fedha, naita fedha kwa jina la Yesu kwenye maisha yangu, naita fedha kwa jina la Yesu, naita fedha, naita fedha kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Fedha ikufuate, fedha ikufuate, fedha ikutumikie, fedha ikutumikie, fedha ikufuate, fedha ikufuate, fedha ikufuate, fedha ikufuate kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ita fedha kwa jina la Yesu. Bwana akupe fedha katika jina la Yesu. Unaweza kuketi. Bwana anakupa fedha. Na mikono yako juu. Naita muujiza wa fedha. Unamwambia Mungu, nahitaji fedha ya kununua vyombo vyangu vya muziki, niwe na gari yangu, niwe na MC ambaye nina vitu vyangu. Sitaki mambo ya kutoka saa 8 za usiku, natembea na dandia magari, naomba vyombo vya watu wananitesa na kodi wananitoza kubwa. Huyu Mungu tunayemtumikia ni tajiri.
Amen.
Pokea fedha, ana kila kitu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea fedha na wewe. Ameachilia gari, ameachilia mziki mkubwa, ameachilia kwa jina la Yesu.
Oh yes. Amen.
Ametuma mtu atakayekupa fedha ya kununua kila kitu. Pokea kwa jina la Yesu. Sema napokea fedha.
Napokea fedha.
Sema napokea fedha.
Napokea fedha.
Milioni 1, milioni 2, milioni 3, milioni 10, milioni 100.
Napokea. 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 Napokea.
Pokea 500,000.
Napokea.
Pokea kwa jina la Yesu.
Napokea.
Imekuwa. Bwana amekupa fedha. Utasimama kushuhudia. Umemwambia mimi nataka fedha, ninunue vitu vyangu, nimechoka kunyanyaswa, nimechoka, nataka kuhama hapa ninapoishi. Unahama. Unahama kwa imani. Kwa imani. Kwa imani. Haleluya. Kwa imani. Yote yanawezekana. Yote kwa imani. Kwa imani. Kwa imani. Kwa imani. Kwa imani. Kwa imani. Ondoka. Achia mwili. Achia mwili. Yote kwa imani. Kwa imani. Kwa imani. Kwa imani. Kwa imani. Kwa imani. Yote yanawezekana. Yote kwa imani. Wanaume. Wanaume. Kwa imani. Kwa imani. Kwa imani. Yote yanawezekana. Yote kwa imani. Toka. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Kwa imani. Tunafungwa kwa imani. Yote yanawezekana. Yote kwa imani. Kwa imani. Kwa imani. Kwa imani. Kwa imani. Tunapata kazi. Yote yanawezekana. Tunapata kazi. Kwa imani. Kwa imani. Kwa imani. Wewe unayezuia kazi, achia kazi ya huyu. Achia kazi yake. Yanawezekana. Yote kwa imani. Kwa imani. Kwa imani. Kwa imani. Kwa imani. Kwa imani. Unajua baba alisema hivi, hii gari na hii nyumba moja ni ya mtoto wangu wa mwisho, lakini wale kwa sababu ya nguvu ya uchawi wamechukua iliyo urithi wako. Narejesha urithi wako. Yule aliyekula haki ya mtoto wa mwisho, moto wa Bwana mteketeze.
Yes.
Moto wa Bwana mteketeze.
Kwa jina la Yesu.
Yeyote aliyechukua haki yangu, moto ukuteketeze, moto ukuteketeze.
Yeyote aliyechukua haki yangu, moto kuteketeza, moto kuteketeza.
Simama kwa miguu yako, anza kuachilia moto. Sema kwa jina la Yesu, yeyote aliyechukua haki yangu katika ulimwengu wa roho, aliyedhulumu ardhi, aliyedhulumu fedha, aliyedhulumu nyumba, anayezuia maisha yangu, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, moto utembee kwenye familia yao, kwenye vikao vyao vya siri, moto utembee.
Naachilia moto kwa jina la Yesu. Yeyote aliyechukua haki yangu katika ulimwengu wa roho, aliyedhulumu ardhi, aliyedhulumu fedha, aliyedhulumu aliyedhulumu maisha yangu, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, moto utembee kwenye familia yangu, kwenye vikao vya usiku, moto utembee.
Achia haki yangu, achia haki yangu, anza kuomba.
Achia haki yangu, achia haki yangu kwa jina la Yesu.
Karabashakatakaya, reketekelebosika, indarabashanta, yenderekataya.
Moto kwa jina la Yesu, moto kuteketeza. Natuma moto, natuma moto kwa jina la Yesu.
Achia haki yangu kwa jina la Yesu.
Yeyote aliyechukua haki yangu, natuma moto, natuma moto kwa jina la Yesu.
Kemea, kemea, kemea,
Popote pale natuma moto. Yeye aliyechukua haki yangu, naachilia moto, naachilia moto kwa jina la Yesu, naachilia moto.
tuma moto uende. Yeye aliyezuia fedha, yeye aliyeharibu amani katika ndoa yako, katika moyo wako, kwa jina la Yesu.
Masopekila naachilia moto, masopakaya, naachilia moto kwa jina la Yesu. Kila eneo natuma moto kwa jina la Yesu, naachia moto kwa moto, nateketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu naachilia moto na moto, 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 naachilia, natengua.
Kila kikao cha uharibifu kilichokaa kwa ajili yako, teketeza kwa moto, teketeza kwa moto, kwa jina la Yesu. Kila maneno yaliyotamkwa katika ulimwengu wa roho ya kwamba utakufa, ya kwamba hutafanikiwa, tengua yale maneno kwa jina la Yesu. Sema sitakufa, sema sitaaibika, sema mimi sio masikini, sema Yesu alifanyika masikini ili mimi niwe tajiri.
Sitakufa, sitaaibika, mimi sio maskini. Yesu alifanyika maskini ili mimi niwe tajiri.
Achia utajiri wangu, achia utajiri wangu wa kiroho na wa kimwili, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Achia utajiri wako, achia utajiri wako wa kiroho na kimwili, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yeyote aliyeshikilia hatima yangu, moto ukuteketeze, moto ukuteketeze, moto ukuteketeze.
Yeyote aliyeshikilia hatima yako, moto kuteketeze, moto kuteketeze, moto kuteketeze.
Fire!
Fire!
Sema fire!
Fire!
Sema fire!
Fire!
Imekuwa.
Amen.
Unaweza kuketi. Kuna watu wengine wanashangaa. Ukiona nabii amesimama hapa amekuongoza maombi, wewe fanya kwa imani, si kwa nguvu wala kwa uwezo.
Amen.
Wewe mwachie huyo msichana, ameshaokoka, amekukataa, huwezi kuendelea kumshikilia. Nina amuru ya nguvu ya ukoo, hamtamuua huyu kwa jina la Yesu. Nakata mawasiliano na kuzimu kule mlikoweka kitabu chake kwenye migomba, mkasema huyu ni wetu. Kwa nini ametukataa, ametukana, ameenda kuokoka? Ni mali ya Yesu. Ondoka we mzee na kunyonga. Kabla ya tarehe 8 ya Januari umezikwa, umezikwa, umezikwa. Ataishi, ataolewa, atazaa watoto wa kike na wa kiume. Ondoka, mwachieni huyu kwa jina la Yesu. Pepo simba chimbo ondoke ndani yake na kurejesha kwenye milima kwa jina la Yesu. Huyo anaondoka, anaondoka katika jina la Yesu. Mwache huyu katika jina la Yesu, ataishi, ayasimulie matendo makuu ya Mungu katika jina la Yesu. Uchawi na uharibu. Kanisa, nyosha mkono kwa msichana. Wamemchukua, wamemweka kwenye migomba, kwenye makahawa. Huyo anayeishi sio yeye. Chimbo ondoke. Haya, bye bye. Pepo simba, bye bye. Chimbo ondoke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asingekuja kwenye hii ibada angepofuka macho. Ondoka, mwachie huyu mwindi. Ondoka, roho ya mauti, bye bye. Ataishi. Sema asante Yesu. Sema kwa nguvu.
Asante Yesu.
Sema kwa nguvu.
Sema kwa nguvu.
Asante Yesu.
Sema kwa nguvu.
Asante Yesu.
Pigieni Yesu makofi.
Amen.
Utaishi. Unaishi. Mauti imeondoka. Mzigo ulio katika shingo ya huyu ondoka. Ondoka. Kwa jina la Yesu, wewe ni mzima. Nenda na amani. Hubiri injili kwa Wahindi waokoke.
Go deeper. Go deeper.
Uko tayari kuhubiri injili? Wahindi waokoke? Uko tayari kuhubiri injili? Wahindi waokoke? Mpigieni makofi, amesema utahubiri injili.
Amen.
Dada, unataka kusafiri? Huyo wa nyuma. Huyo amevaa nguo ya kitenge anageuka.
Go deeper.
Unataka kwenda wapi? Huyo hapa. Unataka kwenda wapi? Hapana, huyu mwingine. Huyo wa nyuma yake, nyuma yake. Unataka kusafiri? Usisafiri. Usiondoke. Huwezi kudanganya kama usafiri. Kwa maana unabii haukuletwa popote kama apendavyo mtu fulani, bali manabii walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Mwaka unaokuja ni mwaka wako wa kupumzika.
Go deeper. Go deeper.
Hautokula tena kwa shida. Hautokaa tena kwa watu.
Prophesy.
Hautokuwa na wallet yako haina kitu. Wallet hata hauna. Unayo?
Go deeper.
Mimi naziona fedha Mungu anaziachilia kwenye wallet na ATM kadi za watu na simu za watu.
Prophesy.
Fedha ikufuate.
Napokea kwa jina la Yesu.
Mtu aliyeokoka ni tajiri wa kiroho.
Amen.
Anachokifanya shetani ni kufanya usiwe na fedha ili uaibike. Kila aliyeingia katika ibada hii, nimefungua mbingu iko wazi.
Amen.
Watu wakuletea fedha.
Amen.
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote, kama vile afya yako ifanikiwavyo na roho yako ifanikiwavyo, ukafanikiwe kiroho, ukafanikiwe kimwili.
Amen. Amen. Amen.
Waliokudharau wakuone una fedha.
Amen.
Pokea fedha kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Na waliokushangaa mwaka huu, ikifika tarehe 5 watamuona Mungu wako.
Amen.
Wewe ni kati ya watu ambao Mungu ameamua kuwabariki. Hautokula kwa shida. Kuna mtu atakuletea pikipiki, wewe usiende kuendesha, mpe mtu aiendeshe.
Zoom, zoom.
Wewe ni boss.
Deeper. Prophesy.
Kuna mwaka fulani Mungu akanituma Dodoma, vijijini katikati ya milima kunaitwa Itiso. Kuna kijana alikuwa haamini. Unajua kazi ya kinabii watu wengi hawaamini. Unaamini kati ya huduma 5 Mungu Baba aliziachilia kwa makusudi ya kanisa, kwa ajili ya kujibu maswali ulio nayo. Pale ambapo neno hujaelewa, Mungu anatuma kinywa chake kiongee na wewe. Acha kuongea ongea vitu ambavyo huvielewi. Unaweza ukakosana na Mungu kwa ujinga. Usimkufuru Roho Mtakatifu. Kuna vita vikali kuhusu manabii na mitume, lakini wewe usiwe sehemu ya moja wapo kwenda kushiriki kitu usichokijua. Nikamwambia yule kijana alikuwa ananiita mimi mchawi. Anamwambia mchungaji wangu, mchungaji sasa hivi kaleta mwanajeshi mmoja tunakuwa anasema ni mchawi. Mimi huyo hawezi hata kunihudumia, hata kuniwekea mkono. Hawezi. Hawezi.
Anaongea moyoni mwake. Tulipoenda kwenye ule mkutano, nikamuita yeye wa kwanza. Nikasema namhubiri Yesu, Mungu wa wasioamini, anaenda kukupa pikipiki ya muujiza. Mwakani majira kama haya utakuja hapa utashuhudia. Unahitaji pikipiki na umeshaomba mtu akununulie pikipiki. Akapiga magoti, Mungu anisamehe. Nilipoenda tena alikuwa wa kwanza kupita kushuhudia kwamba huyu ni nabii wa kweli, pikipiki yangu hii hapa. Na nilimwambia Bwana atakutoa hapa Dodoma atakupeleka Dar es Salaam.
Amen.
Mungu akatenda muujiza, akawa Dar es Salaam, akapata bodi. Hivi ninavyoongea na wewe ni mtu tajiri, na alikuwa akichoma mahindi. Mpende sana Bwana Yesu, achana na maisha ya dhambi, mwamini Mungu
Amen.